Na kwa muda niliofika ofisini kwangu, barua za uhamisho za walimu ni nyingi nyingi sana, zinataka tupitishiwa, wanahama. Yaani uhamisho tayari umeshafika, uhamisho ni mwingi. Unasema walimu wanaenda wapi? Kuna shida gani? Kumbe kuna haya mambo kulala wazi. Basi umeenda umefungua mlango siku ya kwanza, umefungua saa 6 mlango wa mwalimu. Akaamka akafanyaje? Akafunga, akalala. Ukafungua tena. Akaamka akafunga, akalala. Ukafungua tena. Sumuache alale.
Alipojifungua tarehe 22 kuamkia tarehe 23 usiku, alisema leo najifungua. Akaanza kupambana. Alianzia kitandani akajivuta akajivuta, akaona sijui kitanda kinakuwa kidogo, atamwangusha mtoto uvunguni. Akashuka chini, akaanza kujivuta kujivuta kwenye makochi. Alipotoa kile kishindo kama cha kusukuma, nisikia parachichi zikadondoka. Koko za parachichi mbili zimepigwa chale pamoja na hirizi moja imefungwa kwenye kapepsi keupe. Nikasema hapa sasa mambo yamekuwa magumu. Mimi ni bora nitafute mtu wa kubadilishana nitoke katika mazingira haya.
Tunafunguliwa milango, watu wanaingia ndani, taa zinazimwa. Juzi tulikuwa tumeweka nyanya kwenye friji, friji na unguruma, tukasikia friji inazimwa. Unasikia watu wanafagia ndani. Kuna siku tumeacha mboga ndani, tukaenda zetu msikitini, tukaja tukakuta mboga hakuna. Juzi kati hapa tumeacha mboga ndani usiku, asubuhi tumekuta mboga hakuna. Kama tumewakosea tufateni. Madam Lema 1 2 3, unachapa watoto wetu, unafanya nini? Basi tunaelezana mambo yanaisha kwenye mikutano ya wazazi. Tunaalika mikutano ya wazazi, wazazi hamuitikii. Kama kuna shida mtufate kuliko kuja kutusumbua. Sisi ni binadamu na sisi ni watoto, tuna damu na sisi tuna makwetu, tumekuja hapa kufanya kazi.
Mambo mengi na mambo ambayo ni mazito. Tunapoongea hivi, ndugu wazazi, kuna wengine wanaona kama ni story tu, yaani hawaamini, lakini tunapata shida. Wanakuja na mchanga wanamwaga juu ya bati huko, pwa! Yaani unasikia kabisa ni mchanga huo umemwagwa huko. Wakishamaliza wanafagia. Tukio lingine, wakawa sasa wanatembea juu ya bati, unasikia kabisa pa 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 pa, yaani ni mtu kabisa anatembea, lakini ukipiga jicho huko haumuoni, lakini unasikia kabisa ni mtu huyo na sio mmoja.
Mwenyekiti, kemea uchawi. Mkiendekeza mambo haya ya kizamani ya ushirikina, mimi nitafunga shule. Sasa sitaki kufikia kufunga nini? Shule. Lakini mkiendekeza, mimi nitafunga shule. Kuanzia leo, mwenyekiti wa Kandelema A na B na mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani na watendaji wangu wote, ninatoa mwezi huu, mwezi mmoja, nikipata taarifa yoyote ya hawa walimu eza wamerushwa kichula usiku, vyakula vimeliwa, milango imefunguliwa, mchanga umeingia ndani, wamezaa tena makoko sio ya nini ya maembe, nitakuja hapa nitafunga nini shule. Uchawi mwisho! Uchawi mwisho! Uchawi mwisho! Waache walimu wafundishe. Nyosha mkono juu, mnashusha. Tuwaache walimu wafundishe watoto wetu. Asanteni sana.